Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, sikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 7 2025. Thamani ya ukombozi wetu itukuzwe daima. Thamani ya ukombozi wetu itukuzwe daima. Tukisoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 7 hadi aya ya 10. Maana kwa damu yake Kristo sisi tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Ndivyo ulivyo ukuu wa neema yake aliyotukirimia bila kipimo, kwa hekima na ujuzi wake wote. Mungu alitekeleza kile alichonuia, akatujulisha mpango wake uliofichika ambao alikuwa ameazimia kutekeleza kwa njia ya Kristo. Mpango huo ambao angeutimiza wakati utimiapo, ni kukusanya pamoja viumbe vyote, kila kitu mbinguni na duniani chini ya Kristo. Katika hili hakika tunaitukuza daima thamani ya ukombozi wetu kupitia kwa Kristo Yesu kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Mtakatifu Gaspari kwa kulitambua hili, alitambua thamani ya ukombozi wetu kupitia Kristo Yesu, naye angali kijana katika moyo wake uliojaa mwamko wa huruma, aliamua kufanya kazi pamoja na Kristo Yesu. Tangu siku ile alipovaa kanzu ya kifrateli ambayo ni alama dhahiri ya kujitolea kamilifu kwa Mungu na kwa kanisa, Gaspari alizidisha sana kazi zake za kitume licha ya shughuli nyingine zote za masomo chuoni kwake. Alitafuta muda wa kutimiza kazi nyingi za huduma na huruma. Alijijengea pia desturi ya kumwabudu kila siku Yesu katika Ekaristi. Hapo alipata nguvu ya kujiimarisha kiroho na katika kipindi kile cha ujana wake. Siku za sikukuu alitumia muda wote kuwatembelea wagonjwa. Mara kwa mara alikuwa pia anawavutia marafiki zake akiwashauri na kusema, twendeni tukajifunze hali na mahangaiko ya mwanadamu. Kazi yake ilikuwa kupitia kitanda hadi kitanda na kuwatuliza wagonjwa na kuwasihi waungame vizuri na kujitayarisha kumpokea Yesu katika Ekaristi, kwani ni humo ndipo ambapo wangeweza kuchota nguvu na kuweza kuwawezesha kufanya kazi nyingine zozote zile katika maisha yao. Hekima na uhodari wa kijana Gaspari ulijionyesha wazi alipoanza kufundisha katekisimu katika parokia ya Mtakatifu Marko. Ujasiri wake ulikuwa katika kufafanua mafundisho kuhusu Yesu na sheria za kanisa. Ni ajabu kwa mambo haya kwamba yaliweza kufanywa na kijana kati ya miaka 14 hadi 20. Kijana Gaspari alikuwa amekomaa tayari katika wazo la kuwa misionari na aliandaa mipango hiyo ambayo ingefanikisha lengo hili la kuwahudumia kimwili na kiroho wale wote waliokuwa wahitaji katika nyakati zile. Moyoni mwake Gaspari twaona hazina ya uhodari katika kazi za kitume na uthabiti katika kuendeleza maisha ya kiroho. Ili kushiriki historia ya mwanadamu, Kristo mwana wa Mungu aliutwaa mwili kwa sababu ya kumpenda kila mmoja. Gaspari Mtakatifu akawa mfuasi halisi wa Yesu na alijihusisha na kila hali ya maisha ya watu wa wakati wake, na hivyo hakuna lililokuwa geni kwake katika mahitaji ya ndugu zake. Yesu yupo katika fumbo la Ekaristi, lakini anaishi pia katika jamii za watu mbalimbali kama vile maskini, wasiojiweza na waliosahauliwa, yaani waishio daima hospitalini, wasiokuwa na mali wala hawana raha, wasiokuwa na cheo katika jumuiya au katika familia zetu, wanaoamliwa, wanaotumika kama vyombo vya kuzalisha mali za wengine.
Wasiokuwa na matumaini katika maisha wala faraja ya kitu chochote kile, na wamekata tamaa. Hali ya watu kama hawa ndiyo iliyomruhusu Gaspari ajihusishe nao, maana alikuwa kama kumpenda Mungu mwenyewe. Yesu alituambia, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Kila mlipokataa kumtendea mambo hayo mmojawapo wa hawa wadogo, mlikataa kunitendea mimi. Hii ndiyo thamani ya ukombozi wetu, kama tutatendeana sisi kwa sisi kama Kristo Yesu alivyotendea sisi pale alipojiruhusu kufa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili ya mwanadamu. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Niwemugizi Jason, frateli wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu.